Kwenye mapenzi bana, kuna changamoto nyingi sana. Sasa moja kati ya changamoto kubwa ni ile unampenda mtu alafu yeye hakupendi ama yupo kwako kwa ajili ya maslahi ya kitu fulani tu. Sasa movie yetu ya leo hii itakuonyesha the way watu wanakuaga kwa mahusiano kwa ajili ya maslahi fulani. Mimi naitwa Lil CK, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini nakukumbusha usisahau kubeti na Helabet ambao unaweza ukawatembelea pale kwenye website yao ya www.helabet.co.tz. Wakikwambia pale promo code, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza kujisajili na Helabet, weka promo code ya maneno haya hapa, Movie Bet ama CK. Ukifanya hivyo utarejeshewa mpaka asilimia 20 ya pesa ambayo unawekea kubetia, na mambo yanakuwa kitonga kama hivyo hapo. Pesa ni kila siku. Tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa yetu hapa anaitwa Roland. Sasa huyu jamaa ana mpenzi ambaye anaitwa Julie. Kama unavyomuona hapo amemziba macho na leo amemletea zawadi nyingi sana hapo ndani. So anamwambia kwamba hivi vitu nilivyokuletea nataka uvifungue uone ni vitu gani. Akawa amemfungua macho. Basi demu wake akawa amefurahi sana baada ya kuona kuna zawadi nyingi sana ambazo mpenzi wake amemwekea hapo kitandani. Akawa anasema kwamba kabla sijazifungua nataka kwanza nikupe utamu, yani unafahamu. Akawa amemweka pale kitandani kwa ajili ya kumpatia ile kitu ambayo mwanaume anapenda siku zote, alafu mwisho wa siku demu aje kufungua zawadi. Sasa ikawa imeishia hivyo siku yao, na leo tunakuja kuonyeshwa hapa kuna hawa wanawake wawili wameingia kwenye nyumba ya Roland siku ya leo, na huyu mwenye ujauzito anaitwa Nkosi na huyu mwingine anaitwa Hilary. Sasa huyu Nkosi ni mfanyakazi wa jamaa yetu ambaye ni Roland. Sasa kwa sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo ameamua kumleta mfanyakazi mwingine ambaye atamsaidia kazi bosi wake muda wakati yeye ana leo ujauzito wake, kwa sababu alikuwa karibu kujifungua. Sasa tunamuona jamaa yetu Roland anashuka hapa na Nkosi anamwambia kwamba bosi, nimemleta huyu mwanamke ambaye nilikuambia kwamba atakuja na ni mzoefu sana kwenye hizi kazi, ana elimu kubwa na uwezo mkubwa, kwa hiyo atakusaidia kwenye kazi zako kipindi ambapo mimi nalea mimba yangu. Sasa jamaa hapa anatambulishwa kwa Hilary na bahati nzuri akawa ameshuka pia mpenzi wake ambaye ni Julie. So Julie hapa anashuka, huyu Hilary akawa amemsalimia huyu Julie, lakini Julie akamwangalia Hilary kwa jicho baya sana. So Julie akaona huyu mwanamke mbona kama vile ana kisirani, yani kama vile amechukia mimi kuwepo hapa. Lakini tunamwona hapa jamaa yetu akasema kwamba nilikwambia nitabadilisha mwanamke mwingine baada ya Nkosi kuwa mjamzito. Kwa hiyo huyu ni mwanamke mwingine ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kunisaidia kazi, atachukua nafasi ya Nkosi mpaka pale hapo atajifungua, alafu atarejea kazini. Basi tunamwona Julie anasema okay, sawa, haina shida, kama Nkosi mwenyewe ameamua hivyo haina noma. Basi siku ikawa imeisha hivyo, na leo bwana tutakuja kumuona Hilary ameanza kazi rasmi kabisa kwa jamaa yetu ambaye ni Roland. Sasa amekuja hapa nyumbani leo, anapewa majukumu yake, anaambiwa kwamba kwenye hii siku yako leo nataka ufanye vitu hivi hapa hivi na hivi, lakini pia usisahau kupeleka mzigo ambao nimemwandalia girlfriend wangu ambaye ni Julie. So akampatia address ya nyumba ya Julie, akamwambia kwamba upelekee hii package hapa, kama amempatia amemwelekeza ile package ambapo ameiweka. Basi kweli nakuja kumuona baadaye hapa Hilary akawa amempelekea package ile pale Julie. So Julie hapa anakuja anamfungulia Hilary, anamwambia kwamba nani amekupa address yangu? Basi Julie anasema kwamba nina mzigo wako kutoka kwa boyfriend wako ambaye ni Roland. Basi anamwambia kwamba sawa, kapeleke jikoni. So tunafahamu Hilary kwenye hii nyumba ni mgeni, so anamsikilizia hapa Julie amwelekeze jiko liko wapi, akawa anamfuata yeye. Basi Julie akamwambia unaenda wapi sasa? Si nimekwambia upeleke hivi vitu jikoni, ni huko. Akawa anataka kuelekea kule ambapo ameelekezwa, lakini Julie pia akamzingua akamwambia nimekwambia ni huku upande wa pili. So bado huyu mwanamke anaonekana kama hayuko sawa kichwani kwake, yani ni mtu ambaye ana kisirani sana. Sasa upande wa pili tutakuja kuonyeshwa huyu Roland alikuwa amepigiwa simu na rafiki wa mke wake ili waonane sehemu. Sasa huyu rafiki wa mke wake waga anamtamani sana mshikaji. Sasa hapa anamwambia kwamba samahani sana nimekuweka sana. Jamaa anasema hapana, kwani kuna shida gani? Kuna tatizo? Demu anasema hamna, naomba ukae nikwambie kitu. Basi anaanza kujichetua chetua hapa, ni kama vile anamtamanisha mjamaa yetu aweze kumtamani kwa sababu anaona mapenzi ambayo anapatiwa rafiki yake, kwa hiyo anataka naye pia yale mapenzi. Basi hapa anamwambia kwamba nimekuita hapa nilikuwa na idea. Jamaa anasema kwamba idea gani? Dem anadhani mshikaji labda atajiongeza, ataanza kumtamani kwa sababu hata maziwa yake unaona yapo nje hapo, lakini akaona jamaa kama vile hapagawi, so akaanza kuleta idea za biashara kwamba nataka nifungue kampuni yangu moja hivi na nimeona wewe ni mtu sahihi wa kuweza kushirikiana naye. Jamaa anasema oh, okay, kama ni business hamna tatizo, unataka uifanye vipi? Lakini wewe si unafanya kazi sehemu, ina maana unatakiwa uache kazi ile sehemu kama unataka kuanzisha biashara yako. Demu akasema hamna tatizo, mimi nitafanya. Lakini ukimwangalia the way anamshikashika jamaa, inaonekana kabisa kama kuna kitu anataka kuongea, lakini jamaa alikuwa hata ajiongeze, anamuona kama vile huyu ni shemeji yangu bwana. Basi demu akasema kwamba haina noma, kama umenisikiliza hivyo umenielewa, basi tutazidi kuwasiliana zaidi. Demu alikuwa anatafuta namna ya kuweza kumuingia mshikaji, awage anampigia simu na vitu kama hivyo hapo, anasingizia biashara, lakini alikuwa na mambo yake mengine. Huku upande wa pili tunarudishwa kwa Julie. Sasa Julie bwana, kuna huyu rafiki yake mmoja hivi ambaye waga ni kama anamdesign kwa ajili ya kupiga picha za mitandaoni zile. Sasa kumbe kazi ya Julie bwana, waga anapiga picha ili aweze kuwatega wanaume wengine wenye pesa huko mitandaoni. Kwa hiyo ana fake maisha, mara anaenda kupiga picha kwenye private jets, anapiga picha kwenye magari makali kwa ajili ya kuweza kuwatega wanaume mtandaoni. Ina maana yuko na mwanaume wake ambaye ni Roland, lakini haliziki kabisa na pesa.
ambazo anapatiwa na yule jamaa, na yule jamaa anampenda kweli kweli. So hapa anakuja kumwambia rafiki yake kwamba mbona umechelewa na tumepanga tukutane mapema. Basi huyu rafiki yake anamwambia nimeshafika bwana, mambo yatakuwa sawa. Ehe, vipi picha ambazo umeplan ama umechagua design zipi? Wakawa wanaonyeshana hapo kwenye simu. Sasa huku upande wa pili jamaa yetu akawa anaumwa na tumbo sana siku ya leo, so amempigia girlfriend wake kwa sababu ndo mtu ambaye ni wa karibu yake sasa hivi. Akawa amempigia simu anamwambia kwamba Julie uko wapi babe, naumwa sana tumbo. Basi Julie kwa sababu alikuwa na plan na huyu rafiki yake za kutengeneza picha, yani kupiga picha kali kwa ajili ya wanaume wengine huko mitandaoni, akamwambia kwamba niko busy sana lakini tumia dawa alafu mimi baadaye nitakuja. So mshikaji akasema kwamba naumwa sana, sidhani hata kama kazini naweza nikaenda. Julie akasema kwamba wewe tumia tu dawa alafu baadaye nitakuja. Baada ya kukata simu akaanza kumwambia huyu jamaa, sasa kama anaumwa mimi ananisaidia nini? Si anywe dawa huko atulie. So unaona kwamba huyu mwanamke hana kabisa mpango na yule mwanaume ambaye anampenda sana. Basi huku jamaa yetu akawa anaendelea kulalamika na vizuri, akaingia Hillary hapa akamwambia bosi, vipi mbona kama unalalamika? Basi jamaa yetu akasema kwamba naumwa sana tumbo alafu siwezi kuingia kwenye kikao leo, kuna kikao muhimu sana. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe na kupatia hii pesa, nipe namba yako ya bank na kutumia hizi pesa, nenda kanunue mavazi mazuri, tengeneza nywele zako alafu uweze kuniwakilisha kwenye hichi kikao kikubwa na ni muhimu sana. Kwa hiyo make sure unaenda kutendea haki kwa sababu nakuamini sana. Kweli Hillary akabidi achukue hiyo nafasi ya bosi wake. Basi huku upande wa pili jioni ndo huyu Julie anakuja kwa boyfriend wake baada ya kuambiwa anaumwa mshikaji mapema sana, lakini hakuweza kutokea. Anakuja hapa na alikuwa hana hata muda mrefu, anamwambia kwamba sio muda, nataka niondoke, kuna sehemu nataka niende. Ghafla hapo anasikia mlango unagongwa na jamaa yetu akawa ameelewa, anasema huyu atakuwa ni Hillary, ngoja nikamsikilize. Kweli alikuwa ni Hillary. Kweli ukiangalia Hillary leo amependeza kweli kweli, amevaa dress fulani hivi, ametengeneza nywele zake. Jamaa mwenyewe akawa anamwangalia anasema wow, yes, unaonekana vizuri sana, yani umependeza. So akamwambia vipi, kikao kimeenda vipi? Akasema kiko fresh na nimepigiwa simu tayari. So Hillary hapa akawa anaogopa kwamba nimeharibu nini? Akasema vipi, wamekwambiaje, nimeharibu nini bosi? Akasema no, jamaa amesema umetisha sana, kwa hiyo nakushukuru kwa kuweza kuniwakilisha, umefanya kazi nzuri. Basi Hillary akawa amefurahi kweli kweli hapa. Upande wa pili inakuja kuonyeshwa Julie alikuwa anaongea na mpenzi wake. Leo ilikuwa ni siku nyingine. Jamaa anasema kwamba nimekumisi sana baby, vipi hauji leo kuniona? Basi Julie akasema baby, si nimetoka tu jana kukuona hapo, unataka kila siku niwepo hapo? Jamaa akasema yani kama ikiwezekana mimi nataka nikuoe kabisa, nikae na wewe kwa sababu natamani kukuona muda wote. Kwa hiyo kama inawezekana baadaye naomba uweze kuja. Basi jamaa akasema baadaye tutaonana. Leo tutakuja kumuona hapa jamaa yetu alikuwa ameshuka hapa, anamuona Hillary na Hillary alikuwa tayari kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi, kuendelea na kazi. Basi jamaa akamwambia kwamba mbona hujavaa kama ulivyovaa jana? Jana ulipendeza sana. Hillary akasema ile ni kazi kubwa sana, afu mimi siawezage hayo mambo bwana. Yaani mimi nishazoea kuwa natural hivi. Jamaa akasema sawa, lakini unatakiwa uonekane vizuri kama ulivyoonekana jana. Kama nikikutuma kwenye vikao vyangu lazima upendeze kama vile. Akasema sawa. Akasema okay, by the way njoo juu huku, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Akawa amempandisha mpaka chumbani kwake. Akawa ameingia pale, naona jamaa amemwaga maua chini, lakini pia amepatengeneza hapo, ana champagne na maua. Akamwambia Hillary, leo nataka nimvalishe pete ya uchumba yule mpenzi wangu Julie. So niambie vipi nilivyotengeneza hivi, anaweza kapagawa ama vipi? Kwa sababu ni mwanamke, unaweza kaniambia ukweli. Basi Hillary akasema ya, pamependeza na anaweza akafurahia sana. Akasema ya, by the way nataka pia nimvalishe pete kwa nilivyokuambia. Akawa ametoa ile pete pale, anamwambia angalia hii pete vipi, inaonekana vizuri. Msikiliza maneno ambayo anaweza nikawa anamwambia, akaa ana act pale kama anataka kumwambia ile maneno Hillary ile aweze kuyasikia kama anaweza kapagawa kama mwanamke ama inakuwa vipi. Lakini upande huo huo bana, tutakuja kumuona Julie ndo alikuwa anaingia kwenye hii nyumba hapa. Ameingia hapo moja kwa moja, anamuita mpenzi wake, vipi uko wapi wewe? Akawa amepandisha chumbani, amefungua mlango tu, anashangaa mshikaji amefungua ile sanduku la pete, anamwambia kwamba Julie, unakubali kuwa mke wangu wa ndoa? Umeona? So Julie hapa kama ameshangaa sana kumuona mshikaji amefungua lile sanduku na leo ana propose. Basi akawa anasema ndio, niko tayari. Jamaa akawa amefurahi sana, amemvalisha pete hapo, na ghafla Julie akawa ameona kuna mtu kwenye kabati pale, akawa anashangaa, kuna nani kwenye kabati humu? Akawa amefungua na mkuta Hillary. So anashangaa huyu anafanya nini hapa? Jamaa akasema kwamba Hillary aliniambia kwamba itapendeza sana kama nitachukua hii moment bila wewe kufahamu. So alikuwa na rekodi hapo bila wewe kujua. So demo akawa ameshangaa sana, anasema okay sawa. Akasema sawa, nimependezwa na hiyo idea yako. Poa, akawa ameachana hapo. Basi jamaa akaendelea kumpa maneno mazuri mpenzi wake, akawa amemfungulia hapo champagne hiyo, anakunywa, wanaenjoy. Basi upande wa pili huku utakuja kuonyeshwa yuko na rafiki yake. Julie alikuwa na yule rafiki yake ambaye ni designer wake wa kule mtandaoni, anampiga picha zile nasty kabisa. Basi hapa anamwambia kwamba vipi zile picha ambazo uliziandaa, yale mapozi, zile location uliziona ziko fresh, nataka kitu kama ni ende kwenye private jet afu nibadilishe nguo kadhaa, yani ionekane kama vile naingiaga ingiaga sana kwenye private jet, yani nitakuwa na nguo tofauti tofauti, tupige picha kwenye ndege za private zile. Unaonaje hilo wazo? Kwa sababu wanaume wanapenda vitu kama hivyo hapo, wananiona classic. Demo akasema yeah, hilo wazo zuri sana. By the way, huyu rafiki yake akawa ameona ana pete hapo kwenye Kidole, akamwambia vipi girl, mbona naona kama una pete, umeengejiwa nini? Demu akasema ya, nimeengejiwa. Akasema wow, ngoja ni kupige picha basi ni posti mtandaoni. Huyu Julie akasema we koma, upige picha uposti mtandaoni, nani ashakwambia mimi nipo off the market? No, mimi nipo bado kwenye market. Yaani huyu mtu amenivalisha tu pete, lakini bado mimi na mambo yangu mengi. So achana na hayo mambo tena, usiniambie hayo mambo kabisa. Basi unaona kwamba Julie kumbe hana hata mpango na mshikaji. Huku upande wa pili unakuja kumuona jamaa yetu Roland alikuwa anaendelea na kazi na huyu sekretari wake sasa hivi ambaye ni Hillary, wanafanya kazi hapo na jamaa anapewa madini mengi sana huyu demu kwa sababu demu amesoma. Sasa upande wa pili hapo tunamuona rafiki wa Julie yule akawa amempigia simu mshikaji. Jamaa akapokea simu hapa, yule rafiki yake ambaye ni designer wa Julie akamwambia kwamba pongezi kaka, nimesikia umemvalisha pete rafiki yangu, kwa hiyo nimekupigia simu nikupongeze. Basi jamaa akasema nashukuru, nakushukuru kwa kuweza kunipongeza. Basi kuja kurejeshwa huku upande wa pili kwa Julie na yule rafiki yake ambaye anakaa naye pale nyumbani sometimes. Poka huyu rafiki yake anatamani sana kuwa na mwanaume ambaye Julie yuko naye, namaanisha yule Roland. So hapa anamwambia kwamba vipi maendeleo yenu wewe na Roland yako vipi, na by the way amesema nakuoa lini kwa sababu mmeshavalishana pete sasa hivi. Demu akasema kwamba achana naye kwa sasa hivi, na hili deal na hii bingo hapa nimeipata. Kuna yule mwanaume amenitafuta mtandaoni, jamaa ana pesa kinoma noma, ni rafiki yangu wa zamani sana. So ameplan tuweze kukutana, naenda date sasa hivi. Demu akasema date? Date wewe si una mpenzi tayari? Demu akasema wewe usiniambie mambo ya mpenzi, mimi ngoja nikakutana na huyu jamaa, huwezi jua kitu gani kinatokea. Huyu jamaa ana hela bwana. Umeona? So kweli baadaye tunakuja kumuona hapa Julie ameenda kukutana na huyu jamaa. Huyu jamaa bwana ni mtu ambaye ana michuzi, yani wale wa baba wanaoita. Yes, so hapa jamaa yetu hapa akawa anamwambia Julie kwamba ni kitambo sana umependeza, unazidi kunawiri, vipi tayari umesha olewa, mbona una pete? Julie akasema no, hii pete hapana, mimi sijaolewa wala sina mpenzi sasa hivi, niko mwenyewe kama unavyoniona. Jamaa akasema okay, ni vizuri, hata mimi pia niko vizuri, niko mwenyewe kama unavyoniona pia. So tunaweza tukaongea mambo mengine tofauti na biashara iliyotuleta hapa. Kwa hiyo kama uko single, niko single, tunaweza kufanya kitu. So unaona huyu jamaa pia tayari akawa amemtamani Julie na anataka kuwa naye kwenye mahusiano. Wakati huo alivyomaliza kuongea na mshikaji akawa ameenda moja kwa moja kwa mpenzi wake ambaye ni nani? Ni Roland. So jamaa yetu hapa anamuona mpenzi wake anamwambia, yani wewe umechelewa, mimi nataka nikupikie hapa uenjoy. Ukawa amekaa hapo anaendelea kuenjoy. Baadaye jamaa yetu anapokea ugeni hapo nyumbani, ilikuwa ni yule sekretari wake ambaye ni Hilary. So Hilary hapa amefika anamwambia kwamba bosi, nimeona yale makampuni ambayo umeniambia ni yachunguze kwa ajili ya kufanya nao kazi, lakini nimeona kampuni moja ni kampuni ambayo nilikuwa nafanya nao kazi, alafu lile kampuni bwana linachelewa sana kulipa mishahara wafanyakazi, alafu mwisho wa siku pia lina ubabaishaji kwenye utendaji kazi wao. So naona kama vile lile kampuni halitufai, kwa hiyo unaweza ukalicancel. So jamaa yetu akasema sawa, kama unaona iko hivyo fanya hivyo mara moja ucancel, lakini pia kabla hujaondoka kuna zawadi nataka umpelekee mpenzi wangu Julie. So akawa ameelekezwa hapo, amepewa mzigo na tunamuona moja kwa moja ameenda kwa Julie na amefunguliwa mlango na yule rafiki yake ambaye ni designer. So hapa anaulizwa vipi, unamtafuta nani? Basi Hilary akasema namtafuta Julie, nimetumwa na mpenzi wake nimletee zawadi. Akasema oh, okay, wewe ni mfanyakazi wa Roland, eh? Okay, karibu. Akawa ameingia hapo moja kwa moja na akawa ameelekezwa Julie alipo, lakini Julie alikuwa anaongea na yule mwanaume ambaye alienda kukutana naye jana, na hapa anaongea mahaba kabisa. Sasa Hilary akawa anasikia kwamba Julie anaongea mahaba, akawa anajiuliza anaongea na nani? So Julie akaja kusanuka hapa kwamba Hilary alikuwa anamsikia, akasema wewe ni muda wote kumbe umekaa hapo unanisikiliza. Hivi ulikuwa hapa muda gani? Basi Hilary akasema hapana, nimefika tu sasa hivi. Basi Julie akasema hebu achana mimi, nipe hizo zawadi ambazo umetumwa alafu uondoke zako. Basi tunamuona hapa kama amezichukua kwa ukali kweli kweli. Hilary akaamua kuondoka zake. Basi huku upande wa pili tuna kuja kuona Hilary alikuwa amesharudi nyumbani pale kwa bosi wake na anamwambia kwamba nimeshafikisha zawadi ulionituma na sasa hivi nataka niendelee na kazi. Akamwambia okay, poa, unaweza kaendelea na kazi. Basi baadaye nakuja kumuona hapa Hilary alikuwa anaondoka na alikuwa na rafiki yake Nkosi ambaye alikuwa ni mjamzito, na hapa Hilary anamwambia kwamba hongera sana rafiki yangu kwa kupata mtoto wa kiume. By the way, uko tayari sasa hivi kuendelea na kazi? Basi hapa Nkosi anamwambia kwamba wewe endelea kunishikia kazi na hope unafanya kazi vizuri kwa sababu bosi ananiambia mpaka pale ambapo mimi nitakuwa sawa afu nitaendelea na kazi. Basi hapa Hilary ikabidi amuulize Nkosi kwamba hivi yule mpenzi wa bosi wako wewe ulikuwa unaishi naye vipi? Kwa sababu ni mtu ambaye huaga na kisirani sana, vipi ulikuwa unakaa naye vipi? Basi hapa Nkosi anasema kwamba yule mwanamke bwana wewe mwache, afu mimi najua kabisa hana mapenzi ya kweli kwa bosi wetu, lakini basi tu kwa sababu bosi anampenda sana huwezi kumwambia chochote kuhusiana na yule mpenzi wake. Kwa hiyo hata kama hizo plani zake za kumuoa, mimi naona kama ningekuwa mshauri wake ningemwambia asimuoe tu yule mwanamke kwa sababu hana mapenzi ya kweli na yeye, lakini mwisho wa siku tuache bwana, ndo mapenzi yao. Kweli wakawa wameachana hizo story. Basi huku upande wa pili unakuja kumuona Hilary tena alikuwa amerudi pale nyumbani. Hizi kazi zao mara nyingi wanafanyaga nyumbani tu kwa sababu ni kazi za kushirikiana. Kwa hiyo jamaa alikuwa yuko off the office.
Yani hapendi sana kwenda ofisini na vitu kama hivyo hapo, anafanya kazi akiwa nyumbani, tuna huyo sekretari wake. Sasa hapa inasikika hodi, na alikuwa ni nani hapa anagonga hodi? Alikuwa ni yule rafiki wa mpenzi wa huyu jamaa. Sasa huyu dem kama unavyofahamu anamkubali sana mshikaji na anatafuta namna ya kuweza kumuingia, yani aweze kumuibia rafiki yake ili awe mpenzi wake rasmi. Sasa hapa amekuja amekaa amevaa mavazi fulani ya kimitego. Jamaa anamshangaa tu, anasema ah, umefuata nini nyumbani kwangu na umepajuaje? Demu anasema kwamba ah, unasahau kwamba sisi tuna plan za kufanya business, kwa hiyo lazima nijue unapoishi bwana. Jamaa akasema okay, sawa, kama ni zile plan za business, sasa hivi mimi niko nafanya kazi nyingine, tunaweza kaongea siku nyingine labda. So kama unavyoona niko busy na mfanyakazi wangu hapa, au sio? Akawa anamuuliza Hilary, si tupo busy? Hilary akasema ya, tuko busy. Basi jamaa akasema kwamba tuongee siku nyingine. Demu akasema haina noma, mimi nimekuja tu nilikuwa nakukumbusha, ila kama unaona sio siku sahihi siku ya leo, poa, mimi nitatafuta siku nyingine. Akamwambia poa, naomba Hilary uweze kumsindikiza mlangoni huyu hapa aweze kuondoka. So unamwona jamaa kama amemtoa huyu dem ki akili sana, kwa sababu mawazo yake yote bado yapo kwa Julie, hayapo kwa mwanamke yoyote. So huku upande wa pili Julie alikuwa anajiandaa, sijui alikuwa na safari ya wapi, na jamaa yetu akawa amempigia simu hapo. Julie anapokea simu anamwambia vipi mpenzi wangu? Jamaa anamwambia mbona hujaja nyumbani siku ya pili leo? Nataka nikuone. Basi Julie hapa anampa taarifa mshikaji kwamba samahani, kuna mtoto wa anti yangu anaolewa. So hichi ni kitu ambacho sikukwambia, lakini nakwambia hapa, nimepata sasa hivi mwenyewe simu ya haraka, inabidi niende kwenye harusi. Kwa hiyo sasa hivi nakuaga rasmi hapa. Jamaa akasema unaniaga haraka hivyo mbona, lakini harusi yenyewe haijaarrangiwa hata. Basi demo akawa ameweka simu pembeni, anasema wewe unataka ujue kila kitu, achana na mimi. Akarejea kwenye simu akasema hata mwenyewe nimeshtukizwa tu, yani hawa watu bwana wanafanya vitu kwa haraka haraka sana. Jamaa akasema kwa hiyo unaondoka huwezi hata kuja kuniona? Demo akasema ah, nitaangalia kama naweza nikapata nafasi ya kupita hapo. So upande wa pili huko utakuja kuona kumbe alikuwa aendi hata kwenye harusi, alikuwa anaenda kwa yule jamaa ambaye walikuwa wamekutana siku ile pale na wameshapanga vacation yao kwenda kuenjoy huko. Jamaa wetu amekaa na mawazo hapa, anawaza mpenzi wake kweli ameenda kwenye harusi, maana simu haipatikani wala hakuna njia ambayo yule mwanamke wake anaweza kupatikana, kwa sababu amemwangalia kwenye mitandao ya kijamii demu hayupo online. Basi jamaa akawa na mawazo sana usiku kucha, lakini upande wa pili demu yeye ana enjoy kwa sababu alikuwa na nani? Alikuwa na yule mwanaume mwingine ambaye ana pesa sana. So leo amerudi na akajifanya ameenda kwa mpenzi wake pale Roland. So jamaa anamuona hapa anamwambia kwamba yani wewe ina maana kwenye harusi ndo simu unazima, yani siku ya pili mimi nimekumisi, afu umenifanya niwe na mashaka sana, ulikuwa salama kweli? Demu anasema ya nilikuwa salama, na imagine simu yangu baada ya kwenda kule ilikuwa imepotea, kwa hiyo nikawa nahangaika sana kuweza kuitafuta. Jamaa akasema fresh, lakini nimekumisi sana bwana, usinifanyie hivyo next time. Demu akasema sawa, usijali mpenzi wangu, lakini kumbe alikuwa kwa mwanaume mwingine. So jamaa yetu hapa akawa afuatilia hata haya mambo. Leo tena jamaa yetu alikuwa yuko nyumbani peke yake, demu amemwaga kwa sababu alipofika tu pale aliondoka zake. Kumbe pia alikuwa na appointment nyingine, yupo na yule mwanaume tena, wameenda kukutana huko kwenye hotel na wanafanya mambo yao. Basi baada ya jamaa kuzoeana na huyu demu, akawa anaenda mpaka nyumbani kwa Hilary, imagine. Sasa leo Hilary ametoka hapa anaenda kumwandalia chakula jamaa. Jamaa akawa amepokea simu hapo ya mke wake nyumbani, Mama Junior, simu imeandikwa hivyo. Anapokea hapo anamwambia mke wangu nipo kwenye trip ya biashara lakini narudi sio muda mrefu. Basi mke wake anamwambia kwamba mtoto wako amekumisi sana, nataka ongee na wewe. Jamaa yetu akaanza kuongea na mtoto wake. Hello Junior, mambo vipi? Ah, mimi ndarudi bwana, ndarudi mwanangu, sawa eh? Sasa huyu jamaa anavyoongea hivyo bwana, kumbe upande wa pili tunamuona Julie alikuwa ameingia kwenye chumba hapo na anasikia anaongea na mwanae. So akawa amemsikiliza, baadaye jamaa akakata simu akasema baadaye tuongee, sawa, akawa amekata simu. Basi hapa Julie akamuuliza, nimesikia unasema mwanangu, kwani wewe una mtoto? Jamaa akasema ah, ulikuwa ufahamu mimi na mtoto na mke tayari. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho nilikuficha, lakini huo ndo uhalisia, lakini ujue kwamba mimi mwanamke ninayempenda ni wewe, wala sio hii familia yangu kama unavyofikiria. Basi hapa tunamuona Julie akamkata kibao mshikaji. Jamaa akasema umenikata kibao, wewe una akili vizuri wewe, unanipiga kibao mimi? Yaani mimi nakuhudumia na kulipia kila kitu, unanipiga kibao? Acha ujinga wewe. Wewe unataka nini chengine? Kama unahudumia usiutulie. Basi hapa Julie akawa amechukia sana, anamwambia jamaa ondoka nyumbani kwangu. Jamaa akawa ameondoka zake. Basi hapa rafiki yake yule ambaye anamtamanigi boyfriend wa Julie, rafiki yake akawa ameingia anasema vipi, uko salama? Akawa amekaa naye hapa anasema usijali bwana, pole sana kwa hichi ambacho kimetokea. Upande wa pili mshikaji wetu alikuwa anajiandaa kuelekea ofisini huku na mawazo yote hapo kwa mpenzi wake ambaye ni nani? Ambaye ni Julie, lakini Julie yeye wala hawazi, yuko busy na wanaume wengine. So tunamuona jamaa yetu Roland leo akawa ameenda sehemu ya kazi pale ambapo anafanyiaga, yuko kinyonge sana. Basi Hilary akawa anamwambia vipi, uko fresh boss? Jamaa anasema ya, niko fresh na nataka unipatie plan nzima ya ile kampuni ambayo nilikwambia tutaianzisha mpya, vipi? Nipe forum yake iko vipi? Basi sasa tunarejeshwa kwa Julie huku. Julie leo alikuwa amepata message ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa anamuinda kweli kweli. Sasa huyu jamaa amemjibu message yake baada ya kumtumia kwa muda mrefu. Basi baada ya kupokea hiyo message akawa amefurahi kweli kweli kwamba huyu jamaa amemcheki leo. Anamwambia kwamba vipi, Tunaonana lini, tunaonana wapi? Basi huyu jamaa akamwambia basi siku ya kesho kama utakuwa free nitakutumia address ya sehemu ambayo tunatakiwa tuonane. Basi demu akawa amefurahi sana kweli. Baadaye tunamuona Julia kama ameonana na yule rafiki yake ambaye ni designer. Basi leo anapiga story hapa, anasema kwamba imagine yule mwanaume ambaye tulikuwa tunamuwin, tunamtarget siku zote, ameingia kingi, ameingia boxi na amesema kwamba kesho tunaonana. So imagine pesa ambayo tunaweza kupiga. So kweli leo tunamuona Julia kama ameenda kukutana na huyu jamaa hapa ambaye pia ni mubaba eh? Yes. Sasa huyu jamaa yeye hayuko romantic, yuko busy busy, afu yuko serious. Anamwambia kwamba wow, wewe ni mzuri. Yani imagine Julia amefika hapo baadaye hata kukombatiwa na vitu kama hivyo hapo. Jamaa kana muangalia anamwambia ah, kumbe ni mzuri ukiwa live. Nilikuwa nadhani ni mzuri kwenye simu tu. Basi hapa Julia anasema ya mimi ni mrembo kama unavyoona. Jamaa anasema sasa sikiliza nikwambie, mimi sio mwongeaji sana lakini nimekupenda, so nataka tuwe kitu kimoja. Jamaa akasema kama uko tayari tuweze kuingia kwenye mahusiano officially. Na tunamuona hapo Julia akawa amekubali, anasema kwamba yeye yuko single, kwa hiyo ameingia kwenye mahusiano mengine ya tatu baada ya ile uhusiano lake la pili kuvunjika juzi kati tu. Sasa baadaye pia akawa ametoka kwa mshikaji ameelekea kwa mpenzi wake ambaye ni Roland. Yaani huyu dem bwana akishatokaga kwenye michepuko yake ndo anaenda kwa mpenzi wake yule ambaye anampenda sana. Anamwambia, "Oh, umelala mpenzi wangu. Hemu amka, vipi mzima wewe? Samahani nilikuwa nimechelewa, nimeenda kwenye kikao kimoja hivi." Jamaa anasema kwamba ah, unafahamu mimi nakumisi sana. Sasa hivi umekuwa busy kinoma. Demu anasema kwamba usijali, tutapata time tutakaa pamoja. Jamaa anasema ndio maana mimi nataka nikuoe uwe hapa nyumbani, niwe nakuona kila wakati. Basi demu akasema usijali, yote yatawezekana. Hapo hapo demu akamwaga mshikaji kwamba mimi naondoka zangu. Jamaa akawa anasema sawa, ila nataka tupate nafasi tuweze kukaa tuweze kupiga story bwana. Basi demu akawa ameondoka zake. Basi tunakuja kumuona tena hapa Hilary yupo na bosi wake Roland, wakawa na discuss sasa ile issue ya kampuni. Na jamaa kumbe alikuwa na mpango wa kufungua kampuni ambayo itakuwa ina jina lake pamoja na jina la Julie. So hapa tunamuona Hilary amekuja na idea ya kampuni hiyo, jina yani kwamba kampuni iitwe RJ, yani Roland pamoja na Julie. So jamaa akasema kwamba wow, hiyo wazo zuri sana umeliwaza. So nipe mikakati na kwaje. So hapa tunamuona Hilary akawa anampatia plan zote za biashara. Mpaka jamaa akapagawa akasema ah, hivi uliniambia umesomea nini tena? Demu akasema nimesomea business marketing lakini pia communication. So jamaa akasema wow, naona the way una plan vitu uko vizuri kweli kweli. So akawa amefurahi sana baada ya kupata hiyo plan. Sasa usiku bwana akawa amempigia simu Julie kumpa taarifa nzuri kwamba kuna kampuni inatakiwa ifunguliwe kwa majina yao mawili. Yaani yule mpaka anapewa na kampuni na huyu jamaa, lakini yeye hata hajali, yuko na wanaume wengine. Basi hapa anapigiwa simu anamwambia kwamba Julie, samahani, kesho tunaweza tukakutana, nataka tupate dinner ama lunch, kuna kitu muhimu sana nimekuandalia, nataka tukae tu discuss. So niambie time yako itakuwa ipi, ipo free hapo. Dem bwana akaja na disappointment na akasema kwamba kesho niko busy kidogo mpenzi wangu, so kama umeniandalia ama umeandaa hicho kitu hakitowezekana. Basi jamaa akasema kwamba ah, tayari nimeshajua, nimesha book sehemu, yani nimeshailipia kila kitu, inabidi ufanye juu chini uweze kuwepo kwenye hiyo sehemu. Basi demo akamwambia kwamba kama umeshalipia basi tafuta mtu yoyote ambaye unaweza ukaenda naye ili pesa isipotee, ila mimi nitakuwa busy sana mpenzi wangu, naomba unisamee, sitokuwepo. Basi jamaa baada ya kupata hayo maelezo akawa amekatishwa sana tamaa na huyu Julie, kwa sababu alikuwa amesha plan na anamwambia kwamba nataka tufungue kampuni kwa majina yetu, lakini demu hata alikuwa afahamu hayo. Basi jamaa kwa sababu alikuwa ameshalipia sehemu, ikabidi atoke na Hilary ambaye ni sekretari wake. Akawa amefika pale anakula, anamwangalia Hilary pale, lakini mood haipo kabisa. So ikabidi jamaa achukue chakula chake mpatie Hilary na akamwambia kwamba we kula tu peke yako, mimi sina tena mood, ngoja niondoke hili eneo. Akawa ameondoka zake. Basi Hilary akawa anawaza, ah, huyu jamaa ana tatizo gani? Jamaa bwana kuelekea kwenye parking kupanda gari lake, kabla hajaondoka tunamuona hapa akawa amefika huyu jamaa ambaye anaitwa Sam na amefika na yule mpenzi wake ambaye ni Julie. Sasa kitu kibaya zaidi ni kwamba jamaa yetu alikuwa hajaondoka na ghafla anamuona hapo Julie kwamba ha, yuko na mwanaume mwingine. Akawa amefungua kioo ameangalia, akaona okay sawa, kumbe muda wote huyu ananiambia yuko kwa mama yake, kwa sababu demu alimwambia kwamba hiyo siku anaenda kwa mama yake, lakini jamaa amemuona hapo sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya starehe. So jamaa yetu akawa amepata hasira sana na amerejea nyumbani na mawazo kweli kweli siku ya leo. Tunamwona Hilary amekuja hapa anamwambia bosi, vipi? Wewe ni mzima? Kwa sababu ilikuwa ni siku nyingine. Basi jamaa yetu ameamka kwa hasira hapo anamwambia umechelewa kazini, saa ngapi sasa hivi umefika? Hilary anamwambia mbona ni saa 1 bosi. Jamaa anasema saa 1? Nishakwambia usifike hapa saa 1. Si makubaliano yetu si nikuja hapa saa 12, si ndio? Kwa nini umechelewa? Hebu ondoka, toka kwenye nyumba yangu. So akawa amemfukuza Hilary hapo kwa hasira. Yaani jamaa hajajua hata amefanya kitu gani hapo. So Hilary baada ya kufukuzwa kweli akaamua zake kuondoka. Basi jamaa yetu hapa akawa anaendelea kuwaza hapo kwamba demu wake amemfanyia vitu gani, umeona? So baadaye tunakuja kumuona hapa Julie alikuwa amekuja kwa mshikaji, lakini mshikaji alikuwa amefunga geti hapo na mlinzi aliambiwa kwamba asimfungulie demu akija. Umeona? So demu akawa ameingia zake hapo bila gari. So amefika ndani hapo, jamaa anamwambia kwamba vipi, umetoka wapi? Demu anasema nilikwambia nimeenda kwa mama. Jamaa akasema ah, ulikuwa kwa mama eh? Ndio, ulikuwa kwa mama eh? Sawa, na ulikuwa na Sam kwa mama, si ndio? Demu akawa ameshtuka kwa sababu Sam ni yule mchepuko wake. So akawa anamwangalia jamaa anasema hapana, kwa nini? Jamaa akasema hivi unadhani sifahamu? Siku ambayo mimi nimekuita, haujui hata nimekuitia kitu gani, nilikuwa nimekuitia kitu special sana, lakini ukaniambia unaenda kwa mama, si ndio? Lakini baadaye nakuja kuona kwenye ile ile location ambayo uliniambia eti mimi nichukue mwanamke mwingine niende nika spend naye pale, nimletee hizo zawadi ambazo nilipanga kukupa wewe. Nimeenda nimemchukua Hira ile sekretari wangu, nimekaa naye pale na nataka niondoke na kuona kwenye ile ile location unaingia na mwanaume afu unaniambia ulikuwa kwa mama, si ndio? Basi demu akawa anamwangalia tu pale anashindwa cha kuongea. Jamaa akamwambia sawa, naomba uchukue kila ambacho kinakuhusu humu ndani uondoke, sitaki kuona tena. Basi demu hapa akaona ameshachemsha, akaanza kulia, akamwambia naomba unisamee mpenzi wangu. Jamaa akasema sitaki kukuona, nimekwambia ondoka. So akawa amemfukuza moja kwa moja Julie siku ya leo. Julie amerudi kwa rafiki yake kule nyumbani. Rafiki yake anamwambia vipi, mbona unalia? Basi Julie anamueleza rafiki yake kwamba hivi unafahamu kwamba Roland amenifumania na ameniacha hivi ninavyokuambia. Basi rafiki yake hakuwa hata upande wa huyu Julie, akamwambia ah, hata mimi ningekufukuza, afu mimi nimeenjoy kwa sababu wewe mwanaume anakupenda kiasi kile pale ambacho hata mimi natamani ningependwa vile, lakini ulikuwa unachezea nafasi yake. Angalia sasa hivi. Unaenda kwa wanaume wa siku ya leo, kesho anakuacha, alafu unamwacha mwanaume ambaye alikuwa anataka hadi kukuoa na anakufanyia kila kitu. Wewe ni mjinga bwana. So Julie pia akapata hasira baada ya kumsikia huyu rafiki yake anaongea hivi, akamwambia na wewe ondoka kwenye nyumba yangu, akawa amemfukuza rafiki yake. So mawazo akawa ni mengi sana. Leo tunakuja kumuona Roland akawa amemuita Hilary kwa sababu alimfukuza pale nyumbani kwake siku ile, akawa amemuita hapa na amemuita kwa lengo moja la kumuomba msamaha, anamwambia kwamba naomba unisamehe sana kwa sababu siku ile nilikufanyia kitu kibaya ambacho niliingiza personal issue kwenye maisha yako ya kazi. So demu akasema hamna, usijali, mimi nina moyo ambao naelewa mtu. Yaani kuna wakati mtu unapitia vitu vigumu mpaka unashindwa kujizuia kwenye hasira ya vitu vingine. Basi jamaa akawa anashangaa sana, huyu demu ana moyo wa tofauti sana. Akasema hivi unaniambia unamfuatilia mtu gani ambaye ni role model wako? Kwa sababu ujue ni mwanamke ambaye unaongea vitu vya maana sana na unafanya kazi vizuri. Demu akasema nilikwambia ni, akawa amemtajia jina la yule mshikaji ambaye anamfuatiliaga mtandaoni, anasema yule ni mtu ambaye ananiinspire sana na ni mtu ambaye nampenda. Umeona, ningepata nafasi ya kuweza kudate naye ningeweza kudate naye. Jamaa akasema kwamba vipi, unawasiliana naye? Demu akasema hamna, siwasiliana naye bwana, hata simjui, ila natamani tu kuweza kukutana naye na nishai kumDM, akasema tutakutana, so labda tutakutana. Sasa huyo mtu ambaye huyu demu anamuelezea ni mtu tu ambaye alimuona mtandaoni na jamaa alikuwa anafundisha mambo ya biashara, so demu akawa anamfuatilia sana. So hii ni inspiration kubwa sana kwa huyo dem. Anasema kwamba huyu ni mwanaume ambaye anampenda na hata kama akiamua kuwa naye basi atakuwa naye yeye, lakini hamjui hata kwa sura, anamjua kwa jina tu. Basi jamaa yetu akasema kwamba wewe mwanaume akikupata atakufaidi sana kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye una akili. Basi jamaa yetu akaanza kumueleza pia Hilary kwamba nilikuwa natengeneza kampuni kwa ajili ya mimi na Julie, lakini kwa sasa hivi tumeachana, kwa hiyo inabidi ile project tuweze kuifunga, yani sihitaji tena. Basi hapa tunamuona Hilary akaanza kusema no boss, usiifunge ile project, nimeihangaikia kwa muda mrefu alafu naiona kabisa ina mafanikio makubwa. Naomba usiifunge hata kama Julie amezingua, badilisha tu hata jina alafu kampuni iendelee kuwepo. Jamaa akasema unajua ile ni pesa ndefu sana, kama nitaweka pale biashara itafeli, umeona? So demu akasema kwamba niamini mimi kwa sababu na uhakika nitaifanyia kazi vizuri na mambo yatakuwa vizuri. Hiyo kampuni naomba usiifunge. Basi jamaa akasema kwamba nakupa miezi 6 na kuwekea pesa mtaji ambao unaitaka, alafu nione kama miezi 6 hiyo kampuni itakuwa inaniridhisha basi tutaendelea kui run, lakini kama haitoniridhisha mimi nitaifunga. Demu akasema sawa, naomba uweze kunipatia hiyo nafasi ya kuweza kuiongoza hiyo kampuni, alafu utaona mimi kitu ambacho nitakifanya. Jamaa ilikuwa rahisi kumwamini Demu kwa sababu Demu alikuwa na akili sana. Basi upande wa pili leo tunakuja kumuona Nkosi ambaye alikuwa ni sekretari wa kwanza wa mshikaji, kwa sababu yule Dem Hilary tayari amepewa nafasi ya kurun ile kampuni mpya, basi ikabidi Nkosi arudi kwenye position yake ya zamani kwa sababu tayari alikuwa ashajifungua na amekaa vizuri sasa hivi kiafya. Basi hapa tunakuja kumuona Hilary alikuwa tayari ni bosi kwenye kampuni mpya ile na ameacha kwenda kwa jamaa yetu kule ambapo ni kwa Roland. So hapa anapigiwa simu na Nkosi na Nkosi anamwambia kwamba hivi unajua bosi amekuwa akikuulizia sana, kwani kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea baina yenu? Basi Hilary akasema hapana, hamna kitu chochote kibaya, kwani kuna nini ambacho anakiongea? Basi mimi Nkosi akaanza kumwambia kwamba nahisi bosi wangu anakupenda na kama atakuonyesha hisia zozote za kukupenda na wewe mpende, kwa sababu ni mtu ambaye unajua na mapenzi ya ukweli na ni mwanaume ambaye ametulia, wewe umekaa naye unamjua vizuri. Hilary akasema hapana bwana, mimi sijawahi kuwaza kabisa kutoka na huyo bosi, lakini namheshimu sana kama bosi wangu. Basi Nkosi anamwambia kwamba usichezee bahati, nakwambia kweli, huyu ni mwanaume ambaye tayari ameonyesha anakupenda. Basi kweli baadaye tunakuja kumuona jamaa yetu Roland kama amempigia Hilary hapa. Hilary anaona simu ya bosi wake, anapokea hapa, anamwambia bosi vipi? Jamaa anamwambia kwamba Tokea nimekupa position sasa hivi hata huji kunisalimia. Basi Hilary anamwambia kwamba hapana bosi, niko busy tu na kazi, lakini si unaona mambo yanaenda. Jamaa anasema ndio, lakini ningetamani kuweza kukutana na wewe. Basi Hilary akasema ndachagua siku tuweze kukutana bosi. Tunarejeshwa nyumbani, tutakuja kumuona Nkosi anaendelea na kazi na bosi wake hapa, na leo tunamuona jamaa yetu akaanza kufunguka kwa Nkosi kwamba hivi Hilary, unajua ni mwanamke ambaye anajituma sana, ni mtu ambaye anaweza kazi vizuri na mbali na yote anaonekana na upendo sana. Basi Nkosi akasema ndio, ni mwanamke ambaye ana upendo na ningependa labda niwatayarishie siku moja, usiku wenu peke yenu muweze kukaa muenjoy mle, maybe mnaweza mkatengeneza kitu. Nkosi akawa anamwambia bosi wake hivyo kwa sababu anaona kabisa bosi wake anampenda Hilary. Basi jamaa akasema kama inawezekana naomba uweze kufanya hivyo. Kweli Nkosi akatengeneza mazingira na leo tunakuja kumuona Hilary amekuja kwa bosi wake usiku. Amekaribishwa hapa nyumbani kwa ajili ya kupata dina. Jamaa yetu ameandaa hapo chakula, amekaa hapo kwenye kiti, akaanza kumwambia Nkosi kwamba hivi unajua nimefanya kazi na wewe, una moyo mzuri, una akili, lakini pia mbali na yote unajua nimeachana na mpenzi wangu Julie, sasa hivi niko single na sema ukweli tu kwamba nakupenda, yani nimetokea kupenda na ningetamani kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Basi Hilary akawa ameshangaa sana baada ya jamaa kuongea hivyo, akaanza kuwa mwazi tu, akamwambia nimekusikia bosi, lakini ningetamani tu tuendelee kuwa na uhusiano wa kazi kwa sababu mimi kuna mwanaume ambaye nampenda sana moyoni mwangu na siwezi nikamtoa. Jamaa akamwambia ni mwanaume gani huyo ambaye unampenda kiasi hicho? Hilary akamtajia yule mwanaume ambaye alimuona kule YouTube ambaye alikuwa anamfundisha biashara kwenye mtandao. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana huko mtandaoni. Akasema yule ni mwanaume ambaye ametokea tu kuniingia moyoni mwangu na sidhani kama kuna mwanaume mwingine ambaye nampenda. Basi jamaa yetu akasema kwamba sawa, mimi nimekuelewa, lakini nataka nikufahamishe tu kwamba mimi pia ni mtu ambaye nimetokea kukupenda sana. Hilary akasema nashukuru boss, lakini haitowezekana kwa sababu moyoni mwangu sasa hivi yupo mwanaume mmoja tu. Basi jamaa yetu akasema haina noma. Na leo bwana Hilary alikuwa amepata appointment na yule jamaa ambaye anamuwazaga siku zote mtandaoni, yani yule mtu ambaye amekuwa akimuinspire kwenye mambo ya biashara na amejifunza sana kupitia YouTube yake. Sasa leo kwa sababu walikuwa hawajawahi kuonana, akawa amemwalika waweze kuonana sehemu. Hilary amevaa amependeza hapo na amekuja kwenye hiyo sehemu ambayo wamepanga kuonana. Amekaa hapo, ghafla anatokea bosi wake ambaye ni Roland. So Roland hapo amefika, Hilary anamshangaa anasema, bosi vipi? Hii ni sehemu ambayo nimepanga kukutana na mtu, sio sehemu ambayo ulitakiwa kukaa. Basi Roland anamwambia amna, maybe ni mimi huyo mtu, kwani ni nani anaitwa? Basi Hilary akawa amemtajia jina la huyo mshikaji. Basi jamaa yetu akasema ndio ni mimi. Basi Hilary akacheka hapa akasema, bosi acha masiara bwana. Akawa anamwangalia anasema, sio utani. Mimi kuna mtu kweli nataka nionane naye, yule ambaye nilikwambia nampenda, alafu ni mtu ambaye ameniinspire sana kwenye mambo ya biashara. Jamaa akasema ni mimi kwa sababu ile ni akaunti yangu, lakini sijawahi kujionyesha mbele ya watu. Alafu wewe ni mtu ambaye umekuwa ukinitafuta sana, ukiniuliza mambo ya biashara na kuelewa na kufahamu vizuri, ni kwamba tu sikujionyesha kwenye hiyo account na hakuna mtu ambaye amewahi kunifahamu, lakini huyu ambaye ulikuwa unamsubiria hapa ni mimi, mimi ndo mtu fulani. Akawa amemtajia ile jina ambalo Hilary alikuwa amemtajia hapo. Basi Hilary akawa ameshangaa sana kwamba inawezekanaje, yani mbona sielewi hichi kitu yani? Jamaa akasema kwamba najua itakuwa ni ngumu sana kuamini, lakini itabidi uangalie kwenye simu yako uone kwamba ndio mimi ambaye unamtaka hapa. Basi Hilary akawa amecheka sana baada ya kumuona mshikaji amefika hapo, akasema vipi, kwa hiyo date inaendelea ama kwa sababu ni mimi bosi wako unihitaji tena? Hilary akawa amecheka sana akasema kama ni yule mtu ambaye nilikuwa namfikiria siku zote na ni wewe kweli, haina haja ya kuendelea na hichi kitu ambacho umekipanga. Basi jamaa yetu akawa amewin moyo wa nani, wa Hilary, kwa sababu Hilary alikuwa amempenda huyu mwanaume ambaye alikuwa anamfundisha biashara huko kwenye mitandao. Basi ilikuwa ni bahati nzuri kwa sababu alikuwa ni mshikaji, lakini alikuwa anatumia jina lingine ambalo Hilary hakuweza kulifahamu wala jamaa hakuwa anajionyesha sura yake. So akawa amewin moyo wa nani, wa Hilary, na amepata mwanamke ambaye alikuwa ni sahihi kwenye maisha yake, tofauti na Julie ambaye alikuwa anawaza pesa tu na kuweza ku hang out na wanaume wengine. Sasa movie yetu kama imeishia hapo, na ni moja kati ya picha ambayo ina mafunzo sana ndani yake. Ningependa uniambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia hii movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK, till next time, bye bye.